Kwanza wacha nianze kwa kutuma salamu zangu za Pasaka kwa Wakristo wote katika taifa letu la Kenya. Tunasherehekea Pasaka wakati ambayo tumekumbwa na hii janga la coronavirus. Hii ni changamoto kubwa kwetu kama taifa la Kenya, sio Kenya peke yake, ulimwengu mzima inavyoona. Hii coronavirus imeleta tatizo mingi sana katika ulimwengu. Biashara imeanguka, mambo ya viwanda vile vile vimeanguka. Mpaka sasa tumepoteza watu 1,600,000 katika ulimwengu mzima. Hapa kwetu tumepoteza watu 7 sasa katika taifa. Kwa hiyo hii ni wakati wa sisi wote kama Wakenya kujiunga pamoja, vile serikali imesema, Rais Uhuru Kenyatta amesema, tuwache tofauti zetu zingine zote, tuwe kama jamii ya Kenya, tuungane, manake hii ni kama vita ambayo imekuja imevamia taifa letu. Wakati huu hakuna mambo ya siasa hapa na pale. Wakati huu ni wakati wa kuungana pamoja ili tuweze kushinda hii ugonjwa wa coronavirus. Na
Wakati unasema kwamba serikali tutenge misingi yetu ya kisiasa na kikabila kukabiliana na virusi vya Corona, serikali imetangaza mpangilio, yale mambo tunafaa kufanya, yale ambayo hatufai kufanya. Vile ambavyo umeona kufikia sasa kama Wakenya tuko kwenye njia inayofaa?
nafikiri serikali imejaribu, ingeweza kufanya zaidi. Bado wamesema wanaenda hatua kwa hatua. Katika nchi zingine, kwa mfano, wameanza kufunga mambo zote, yaani kazi yote, inaitwa total lockdown. Kwa mfano nchi ya India, huko Hispania, Afrika Kusini, karibu na sisi hapa Rwanda, kwa sababu hali yao ya kiuchumi ni tofauti. Hapa kwetu wanaenda hatua kwa hatua. Sasa wamesema wamefunga Nairobi, Mombasa na Kilifi na Kwale, lakini sio kufunga kwa watu kuingia katika hizo makaunti, lakini hawajafunga kabisa watu wabaki nyumbani. Manake kama watu wanabaki nyumbani mpaka mpango kamili ufanywe na serikali ya kuwalisha ili watu waweze kuendelea na maisha yao kawaida. Nafikiri serikali bado haijafanya hiyo mpango, kwa sababu wamesema watu wazidi kufanya kazi, lakini kwa masaa machache, na waweze kurudi nyumbani mapema ili wasiweze kurundikana. Vile unavyojua hii virusi inasambazwa sana wakati watu wanakuja pamoja wengi, manake inatoka kwa pumzi. So ile mtu ambaye anapumua na hiyo hewa inachukuliwa na inaingia kwa watu wengine. Kwa hivyo ikiwa kama tunaweza kupunguza idadi ya watu ambao wanakuja kutoka karibu, vile vile wanavaa hizo vitambaa vya maski, na tunaweza kujaribu kupunguza kusambaza kwa hii maradhi. Lakini nafikiri katika siku zijazo, ikiwa kama yale hatua ambayo serikali imechukua hazitafua dafu, itabidi serikali iangalie njia zingine, mbinu zingine ya kuweza kupambana na hii ugonjwa wa corona.
Unapotaja kwamba pengine ikiwa Wakenya pengine mbinu ambazo kufikia sasa tunatumia hazitaweza kufua dafu, pengine serikali itabidi kuchukua mbinu zingine. Wengi wamesema kwamba mbinu ambayo sasa itakuwa pengine ya mwisho ni total lockdown. Lakini wengi, na mimi nafurahia manake wewe kwa kipindi kirefu ulikuwa mbunge wa eneo la Kibra hili ambalo na mojawapo wale watu wa Kenya walalahoi, wale watu ambao kidogo hali yao ya maisha iko chini, wanasema kwamba sisi hatukatai hata ikifika kwamba ni total lockdown tuko tayari kubakia nyumbani, lakini serikali itulishe. Je, ikifika kwamba tumefika mwisho mpaka kuwe na total lockdown, serikali ya Kenya inaweza ikajimudu pengine kushughulikia hawa Wakenya wa tabaka la chini?
Mimi nafikiri serikali itakuwa haina chaguo, Manake tunaweza kusema maendeleo ni muhimu kwa taifa, lakini maisha ni muhimu zaidi kuliko maendeleo. Heri tubaki vile ziko lakini tuko hai kuliko watu wengi wakufe kwa sababu ya janga. Kwa hivyo kitakaa serikali haina chaguo ile kuchukua hatua ya kufanya total lockdown. Kwa hivyo mimi ningeweza kutoa pendekezo kwa serikali waanze kufanya mpango, ikiwa kama tutasukuma kwa kiwango ambayo tufike, ambayo ni lazima tufanye total lockdown, tuweze kufanya hiyo na watu wasiumie zaidi. Mpango itakuwa ni serikali inunue chakula ya kutosha ya kuweza kulisha watu, hasa kwa vitongoji duni, pale ambayo watu wamerundikana zaidi. Kwa mfano hapa Nairobi, kama Kibra amesema, upande wa Mukuru kwa Njenga, Mathare, huko Embakasi, upande wa Kawangware, Kangemi, huko Githurai na kila mahali. Alafu kunaenda Mombasa, viko vitongoji duni, Nakuru, Eldoret, Kisumu, Kakamega na kadhalika. Hiyo zaidi watu ambao wanaishi kwenye risavu wanaweza wakajitafutia na kujilisha, lakini katika miji zetu hapo ndio kuna changamoto kubwa. Hapo ndio inatakana serikali ifanye mpango zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba watu wanapata chakula ikiwa kama watafanya ile kitu inaitwa total lockdown.
Mheshimiwa, wengi waliangalia wakasema kwamba imekuwaje Rwanda, taifa ndogo, limeshatekeleza total lockdown na wanaonekana kufaulu kuliko sisi, kwamba inakuwaje Kenya hatuwezi tukajimudu kupatia watu chakula ili wakae nyumbani tukabiliana na virusi vya corona.
Unajua Rwanda unaweza kuchukua ni kama mkoa wa Nyanza wa zamani au mkoa wa kati. Hiyo ndio Rwanda kieneo, na vile vile watu ambao wanaishi huko ni chache kulinganisha na watu wa Kenya. Kwa hivyo mimi nasema si mzuri kutoa mfano Rwanda wamefanya, ungesema Afrika Kusini. Vile Afrika Kusini unavyojua ni uchumi kubwa kushinda ya Kenya na wana pesa zaidi. Kwa mfano walianza ile fund ambayo walikaita Solidarity Fund. Kwanza ile jamii ya Oppenheimer peke yake na jamii wawili wakatoa kila moja yao rand bilioni 1 kila moja hiyo, na serikali ikatoa rand bilioni 150. Hiyo ni pesa nyingi zaidi kulingana na ni hata kwa uchumi yao, na wakaanza. Lakini bado ukiona hata kwenye runinga kuna changamoto kubwa. Naona watu wengine wanatoka kama nyumba, wanakwenda kwa barabara, wanasema sisi kana kama ni kifo tukufe. Manake chakula haingii kwa njia ile ambayo inatakikana. Kwa hivyo kama serikali itafika huko mpaka mpango kambambu ifanywe ili tayari iwe tayari, wakifunga tunakuwa na njia ya watu kupata chakula bila watu kurundikana, na itaweza kuwa kwa njia ambayo inaitwa kwa kimombo sustainable. Yaani sio leo wamepata, kesho hakuna, kesho kutwa hakuna, namna hiyo. Kwa mimi ningependa kutoa rai kwa serikali waanze kujiandaa, manake huenda tukafika kiwango ambayo tumelazimishwa ati lazima tufunge kabisa katika taifa letu.
Umezungumzia jambo la chakula na waziri wa kilimo ametangaza kwamba hali ilivyo ni kwamba na wale ambao wanahusika sana na kuwepo kwa chakula cha kutosha nchini, wakionya kwamba huenda tukahitajika kuagiza chakula kutoka mataifa nje. Lakini kwa upande mwingine kuna dhana kwamba Kenya hii tuna chakula cha kutosha na kwamba wakulima wa Kenya bei tu ndio ijakuwa nzuri wao kuweza kutoa chakula hiki kuweza kutumika. Ni lazima tutoe chakula nje ama kama taifa tuna uwezo wa kujimudu kwa kila Mkenya kupata chakula katika hali hii?
Mimi ningependa kuwasihi watu wetu wa Kenya wakati huu wawache mambo ya siasa nje. Wakati umefika, wakati huu ukiona serikali inasema chakula Haitoshi, mpaka serikali imefanya utafiti na imejua wale wakulima ambao wana mahindi ambayo wanataka kuuza, hakuna mtu ambaye amewazuia. Kuna pale ya kupeleka mahindi na kuuza, wapeleke huko. Lakini tuseme ati sisi tuko na mahindi na hawapeleki, serikali haioni. Serikali haiwezi kukaa na kungoja ati wale wataleta. Hiyo serikali ina haki ya kuitisha chakula kutoka nje. Na mimi naunga mkono Waziri Munya akisema kulingana na ile tathmini yao wameona ya kwamba hatuko na chakula ya kutosha hata kuchukua yale ambayo ziko na wakulima katika miji zao ya kutosheleza mahitaji zetu katika siku zijazo. Kwa hivyo afadhali tuwe na chakula mingi zaidi kuliko mahitaji yetu, ukifanana na pale ambapo hakuna chakula na watu watakuwa wanakula njaa. Serikali iwe na ile akiba katika ghala zake, ili wakati ikifika wananchi watakuwa wako na chakula ya kutosha.
Kuna dhana kwamba mara nyingi ikiwa ni maneno matupu wanasiasa huzungumza sana, lakini ukiangalia kwenye mtandao na popote, kuna Wakenya ambao wamekuwa wakihisi kwamba wanasiasa, lugha ya mtaani wanasema wameenda chini ya maji, wanasiasa wamewasahau. Ningependa kupongeza manake jana, hata kama sio kupongeza, ni kwamba kutambua juhudi zako za kwenda pale Kibra na kusaidia kile kidogo ambacho kinapatikana wananchi kupata. Msimu kama huu wanasiasa nao wanaweza wakasaidia vipi katika harakati za kukabiliana na virusi vya korona na pia vile vile kuhakikisha kwamba Wakenya wasionacho pia nao wanapata?
Wanasiasa, mimi ningependa kuambia wanasiasa ati wakati huu ndio uongozi unahitajika. Manake wao wanazoea tu ile siasa ya kupinga, ya kupiga kelele. Kwa sababu sasa hakuna kitu ya kupinga, wameenda wamekaa kimya. Sasa ni wakati wa kutoa huduma kwa wananchi. Kutoka kufundisha wananchi vile wanaweza kuishi pamoja ili waweze kuhepa kuambukizwa na hii virusi vya coronavirus, kuwasaidia vidogo vidogo. Mimi tumekuwa tumeona wengi kila wikendi, Jumamosi wako kanisani, Jumapili wanakwenda kanisani kutoa mchango, kwa sababu sasa hakuna kanisa. Ile pesa ambayo walikuwa wanapeleka kwa makanisa, inatakikana sasa watumie hiyo pesa kusaidia wananchi. Sio tu unakaa huko nyumbani kwako unalala tu namna hii, unangoja mpaka ifunguliwe tena uanze tena kufanya mchango katika makanisa. Mimi ningependa kuona kama wanasaidia wananchi. Sasa kama wewe mwenyewe huendi huko wewe mwenyewe, lakini unatumia, hakuna mtu ambaye ako naye. Kwa mfano ile mchango mimi nimepeleka Kibra, nimeongea na marafiki hapa na pale, mpatie mimi hii, mpatie mimi hii, niweze kusaidia naye watu wangu. Bado mimi nijaribu nitafute hapa na pale, nipelekee wengine wako huko Mukuru kwa Njenga, wengine wako Mathare, wengine wako huko kwa Ngemi, namna hiyo. Wengine wako katika kule Mombasa, wengine wako Nakuru, wengine wako Eldoret, wengine wako Kakamega, wengine wako Kisumu na Kisii na kadhalika. Na siwezi fanya yale yote mimi peke yangu. Kwa hiyo mimi ningependa kuhimiza wenzangu tuwasaidie wananchi ambayo wakati huu wamekumbwa na shida kubwa zaidi. Mimi mwenyewe naelewa mambo ya maji, mambo ya chakula, mambo ya matibabu na kadhalika, imekuwa shida zaidi. Kwa hivyo tusaidiane wote kama Wakenya, kama viongozi, sio tu kuzoea kupinga na matusi, za matusi kwa mfano. Maana tulikuwa tunacheza reggae. Reggae bado haijasimama, bado wanafanya tune tu peke yake, lakini reggae itaendelea.
Wengi waliniambia ukifika huko muulize baba eti COVID-19 ilisimamisha reggae. Kwa hivyo unasema mazoezi yanaendelea reggae.
Reggae inaendelea, mazoezi inaendelea tu, haijasimama. Tafakari itakuja namna hii, itakuja juu tena, inaendelea tu. Vile tunasema hakuna mtu ambaye anaweza kusimamisha reggae. Kwa hivyo hakuna mtu, COVID-19 si mtu haijasimamishwa.
Yes.
Manake umetaja hapo kwa reggae, manake nilikuwa niulize swali baadaye, lakini itabidi tumalizie hapo kwa reggae. Ukiangalia COVID-19, virusi hivi vimekuja wakati ambapo kulikuwa na mchecheto mkubwa kuhusiana na BBI. Pengine tu muda ambao ulikuwepo, manake wewe umezungumzia mrindimo wa reggae, muda ambao ulikuwa umepangwa kwa sababu ya mikakati ya BBI kufikia referendum, pengine kwa sababu ya COVID-19 itabidi pengine tubadilishe mbinu.
Ndio, hiyo ni kweli kwamba hii COVID-19 imetufanyia sisi pumzi kidogo. Yani kuje turejeshe, tufanye mpango, tuendelee mbele. Kama kwa mchezo wa mpira nimesema half time, ili wachezaji waende wapumzike kidogo. Tunafanya mpango. Hii mambo ikiisha tutarudi, maanake tulikuwa karibu tukamilishe, ikiwa imebaki Nairobi peke yake, alafu tu report. Wale ambaye wanahusika na mambo ya kuandika yale pendekezo ambayo yametokana na yale mazungumzo tumefanya katika taifa letu zote, wanaendelea sasa. Mimi nafikiri wako karibu kumaliza kazi yao. Kazi inaendelea, hakuna kazi ambayo imesimama. Tukirudi imebaki tu kupeleka ripoti sasa na kutangaza hii ndio pendekezo ya Wakenya, yale mambo ambayo inatakikana yapelekwe kwa serikali kuu ili waweze kuyatekeleza, alafu yale ambayo yanataka sheria mpya ibuniwe tupeleke kwa bunge, yale ambayo yanataka sasa katiba ibadilishwe tupeleke kwa wananchi. Kwa hivyo itakuwa imegawanywa kwenye vikundi vitatu. Kuna yale pendekezo ambayo zimetoka kwa wananchi, vitu ambayo wana shida nazo, wanataka yatatuliwe. Kwa mfano mambo ya ardhi, mambo ya kilimo, mambo ya uvuvi, mambo ya viwanda na wafanyikazi, zote zitawekwa pamoja, zitapelekwa kwa serikali kuu. Ati yale ndio pendekezo ya watu wa Bonde la Ufa, wa Pwani, wa Nyanza, wa Magharibi, wa Kati, wa kaskazini mashariki, mashariki na kadhalika. Haya ndio pendekezo zao. Nataka serikali kuu ifanye na tuwapatie muda ya kutekeleza yale yote.
Unaona kama tutakuwa kwa muda kabisa mpaka tufikie referendum? Manake navyojua kwamba kulikuwa na time frame, kulikuwa na muda ambao umetengewa shughuli nzima kabla hiyo referendum kufanyika, lakini manake hatujui hali hii ya coronavirus itafika mpaka lini. Tutakuwa bado tuko kwa wakati.
Wakati takweko tunasema tumehairisha, tutaangalia, tuna hakika ya kwamba itafanyika. Sisi tuna hakika hii coronavirus ulimwengu itapata suluhu. Sidhani kama itaendelea kwa muda mrefu sana. Tuna hakika suluhu ya corona itapatikana. Ulimwengu mzima zote hailali. Utafiti inafanyika kote ulimwenguni. Na mimi nina hakika hivi karibuni tu dawa itapatikana ya coronavirus.
Umezungumzia utafiti na wengi wanasema kwamba kama taifa imeonekana wazi kwamba mara nyingi hatujaekeza sana katika utafiti na research kwenye taaluma zetu ama taasisi za kuweza kufanya hizi research ili pengine tupate tiba kwa haraka. Kama taifa, pengine wakati kama huu, pengine ni wakati umetimu kufikiria tena tu kwamba tunahitaji kuwekeza zaidi katika teknolojia ya kileo na utafiti.
Watu wetu wamependa sana kulalamika. Lalamizi inazidi. Kwa sisi hatujapata pesa ya kutosha kufanya utafiti nini. Utafiti inaendelea. Hiyo nchi ya Rwanda wanafanya utafiti, huko Uganda wanafanya utafiti, Afrika Kusini wanaendelea kufanya hayo. Kwa nini wale wetu wataalamu wetu wasifanye utafiti? Ati wanangoja. Lakini kila mwaka angalia pesa ambayo inawekwa kwa vyuo vikuu wetu zote na yale ambao wao wenyewe vile vile wanapata, wanaendelea. Ukienda kule Marekani, vyuo vikuu vingi vinapata pesa kulingana na yale kazi ya utafiti ambayo wanafanya. Alafu kuna wakfu ambao vile vile wanatoa pesa kwa vyuo vikuu.
Unajitafutia vile vile, sio tu kukaa tu na kusema mimi nangoja serikali inisaidie. Serikali inasaidia wale ambao wanajisaidia wenyewe, kama vile Mungu. Mungu, usingoje ati Mungu atakusaidia. Mungu anasaidia wale ambao wanajisaidia wenyewe. Sisi tusilalamike. Wataalamu wetu waendelee kufanya utafiti. Na mimi nasema serikali kama wanataka pesa wapeleke pendekezo kwa serikali. Amerikani wanafanya, huko Japani wanaendelea, huko India wanaendelea, huko Israel, huko Urusi, Uingereza, kila mahali. Manake umeona waziri mkuu wa Uingereza yuko katika hali ya mahututi, katika ile ICU. Yule nini Prince Charles wa Uingereza ambaye ameambukizwa. Kwa hiyo hiyo ugonjwa haina ubaguzi, sio ugonjwa ya maskini peke yake, imefika mpaka kule kwenye kasri ya Uingereza. Mimi nina hakika ya kwamba suluhu itapatikana ya kushinda hiyo ugonjwa ya corona.
Nikirejelea, umezungumzia kwamba tukiangalia katika nchi hizo unapata kwamba wale viongozi wa huko wamepata virusi hivi vya korona na wanatibiwa katika nchi zao, lakini kuna hali ambayo imeibukia nchini Kenya kwamba licha ya kwamba tuna ugatuzi ambao katiba mpya ilituletea, nyingi ya hospitali zetu katika mikoa mbalimbali ama katika maeneo mbalimbali hazina uwezo ambao unaofaa. Pengine tu kuna wale wanaouliza kwamba ilikuwa sawa kugatua afya ama lazima tena tufikirie tena.
Mimi nasema kwamba hii mambo ya coronavirus imetuangazia mambo mengine ambayo tulikuwa hatujajui. Manake zamani tulikuwa tuko na mkoa na serikali zamani ilikuwa imeweka level 5 hospitali katika kila headquarter ya kila mkoa. Mkoa tuliyavunja, tukaenda katika counties. Ilikuwa inatakikana sasa kila county iwe na level 5 hospital. Lakini bahati mbaya yale ambayo yametokea sasa ndio imekuwa funzo. Kuna makaunti mengi ambayo haziko na level 5 hospital, hata ile ward ambayo ziko na ICU. Kuna counties mingi ambayo hawana ICU. Na hiyo ningesema ni aibu, tena ni changamoto. Tungependa kuona kama sio tu ati county hospitals, lakini mahospitali katika kila constituency inatakikana iwe na hali nzuri ya matibabu. Na tuko na constituencies 290. Tuanze huko ndio tukuje kwa county headquarter ambayo inatakikana iwe na hospitali ambayo iko na hali ya kisasa ya kutibu magonjwa zote ambayo inatakikana. Haifai ya kwamba tunangoja ati iko referral hospitals. Kenyatta imejaa, Moi ya kule Eldoret imejaa, ziko ngapi? Sijui hizo referral ziko 3 4 peke yake. Haya yote yanataka yabadilishwe. Ndio sababu nchi mingi zinaweka asilimia kiasi kila mwaka kwa upande matibabu, inakuwa ring fenced. Zingine zinaenda kwa upande ya elimu, inakuwa ring fenced. Zingine inakwenda kwa upande ya kilimo, vile vile inakuwa ring fenced. Haya yote ni muhimu zaidi. Kwanza elimu, pili afya, tatu chakula. Hayo ni mambo muhimu zaidi kwa kila taifa.
Unapozungumzia haya, kuna mmoja amesema kwamba Ateya, tafadhali muulize baba, hiyo pesa ya BBI siwekwe ipambane na coronavirus. Kwamba kulikuwa na bajeti ya BBI, pengine ipelekwe ikasaidia.
BBI kulikuwa hakuna bajeti. Watu walikuwa wanatoa proje mingi ati sijui bilioni 10 zimetumika. Kwa hiyo bilioni 10 inatoka wapi? Kwa mara mingi zaidi sisi tulikuwa tunatoa pesa tunapata pesa kutoka kwa wananchi, marafiki ambao walikuwa wanasaidia. Yale ambayo ilitoka kwa serikali ilikuwa ni pesa chache sana. Na unaona tumefanya mikutano ngapi? Karibu 8 katika taifa letu.
Kila ni mkutano ilikuwa inagharimu pesa kidogo sana. Kwa hivyo hakuna pesa mingi ambayo wanasema ati oh, si mabilioni, haifiki hata bilioni 1, haifiki hata milioni 100, haifiki. Ilikuwa ni pesa kidogo sana ambayo tumetumia kwa yale yote, na mingi ilikuwa inatoka kwa watu binafsi, sio kwa serikali.
Kuna mmoja amesema kwamba tunashukuru baba alileta msaada Kibra. Tell baba whatever he donated hasn't reached the desired people. Anauliza kwamba msaada wako utaenda kwingine. Wanaosema kwamba ulienda tu Kibra, kwamba watu wa Kibra peke yake katika harakati za kusaidiana, itakuwaje? Wanauliza kama utaenda kwingine.
Nimesema tayari ya kwamba mpaka tujisaidiane. Nimesema kidogo tumeanza, wanasema ati haba na haba hujaza kibaba, kwa sababu mimi nimetoa changamoto kwa wale viongozi wengine wajitokeze. Raila peke yake hawezi kulisha Wakenya wote. Na tupenda kuona kama viongozi wengine wanajitokeza, wanafanya hiyo mfano ya kujaribu kusaidia wananchi kila mahali. Mimi niko tayari kuungana na wengine ili tutoe msaada hapa na pale, tukiongea na wafadhili au kuna makampuni mingi ambayo wanaweza kutoa msaada. Wale wakati huko wananiambia wameshatoa kwa serikali, lakini haijaonekana. Tungependa kuona kama hii inaendelea kila mara kwa mara. Kwa mfano wakati huu tuko na hii sherehe za Pasaka. Kuna Wakristo wengi ambayo leo hawana chakula. Inatakikana leo Wakristo washerekee. Manake kesho na kesho kutwa itakuwa Yesu anafufuka. Na ningependa Wakristo wajisaidie, hata viongozi wajitokeze, watafutie msaada kwa Wakristo kila mahali ambayo wako.
Kuna mmoja alikuwa ameuliza kwamba wakumbuka kwamba kulikuwa na ripoti zilikuwa zimeanza kusambaa kwamba wabunge wetu wengi wana virusi vya corona, na mwingine akasema kwamba wakati umetimu pia vile vile wabunge, ikitokea kwamba katika mataifa kengine kiongozi akipimwa apatikane ako naye na kwa tangazo wazi, lakini Kenya hii wanasiasa kila wakati wako tayari kujitetea. Pengine pia wanasiasa wanapaswa kupimwa na kuonyesha kwamba wako mbele katika vita hivi.
Mimi nasema kukuwa na ugonjwa au ni ya corona sio uhalifu. Maanake wewe ujichagui uambukizwe, na umekutana na mtu ambaye anaye na wewe unashika huko. Kwa hivyo mtu asiwe na haya kuona ati wewe uko na corona. Mimi nikiwa na corona, mimi nasema niko naye, nimeambukizwa, na sasa mimi nimeji isolate. Vile umeona yule waziri mkuu wa Uingereza sasa mimi nimepatikana niko positive, na mimi mwenyewe naenda kujiisolate. Hata yule wa Canada bibi yake aliambukizwa akapata hiyo, akasema anafanya isolation. Yule wa Ujerumani alisema mtu ambaye alikaa naye alipatikana na hiyo ugonjwa, hivyo yeye anajiondoa. Kwa hivyo sio mbaya, lakini kuna wengine ambayo naona kusema watu ambayo wako malicious walitoa ile orodha ya bunge ati hao wabunge wamepatikana na hii. Magazeti wanachapisha bila kufanya utafiti ya kutosha. Wamesema kwa mfano Bwana Juliet Mohamed jina yake ilikuwa pale, kaniambia mimi hajaenda hata kufanya test na jina yake iko katika hiyo orodha. Hata yule nani Imran nilikuwa naye jana wa Kibra, hata Orengo ametoa certificate yake kisha kwamba hajaenda huko. Kwa ile ilikuwa ni porojo ya siasa ya wale ambayo wanaweza kusema wanataka kutumia hii kupiga maadui yao. Lakini mimi ningependa kuhimiza Wakenya, wakati huu sio wakati ya kufanya nini siasa. Siasa hiyo ya uchafu, ya kuchafia vitu vingine jina. Mimi hata kama jina langu ilikuwa kule, nikasema kama mimi niko naye kuna ubaya gani? Nimefanya makosa gani? Nikaona mimi nimekutana na mtu ambaye ana hiyo virusi nikaambukizwa, na mimi nitajaribu kuchukua hatua ya kujitibu.
na kuji isolate. Yale ningekuwa ndio pendekezo zangu.
Katika tukumalizia, manake ndio hivyo muda wetu wa Kenya kwa hivi sasa, Kenya nzima inasikiza, na kuna wale ambao wakati maagizo ya serikali inatokea wanasema tuko tayari kutii. Mask ni expensive, hatuwezi tukanunua tukajimudu kununua hii maski. Wakati wanasema tufanye hivi, wengi wanasema hatuna uwezo wa kiuchumi kufanya hivi. Pengine tu katika kumalizia, ujumbe upi ulionao kwa Wakenya wakati huu mgumu tukikabiliana na virusi vya corona?
Mimi najua ya kwamba kuna watu wengine ambayo hawezi kununua maski kila siku, na hiyo najua serikali inafanya mpango ya kutoa maski mingi kwa wananchi. Kuna hata watu wengine mataifa ambayo wanatoa msaada na kuleta maski hapa lakini kabla yale hayajafanyika, imesemekana hata unaweza kutumia nguo na utumie ujifunge naye ili uweze kutembea nje hadharani pale ambayo watu wengine wako. Hii ni kwa kujikinga wewe mwenyewe. Afya ni yako wewe mwenyewe, ndio unaweza kusema ndio bingwa ya afya yako. Kwa hiyo usidhani kwamba watu wengine ambao watakuja kukinga wewe, mpaka wewe ujikinge. Usipojikinga utaambukizwa, ukiambukizwa utakufa. Kwa hivyo hii si mchezo, hii si mchezo ya kuja kulaumu serikali, kulaumu mwenzako, kulaumu fulani na fulani. Hii ni nataka sisi wenyewe zote tujisaidie. Kama wewe huwezi, mwenzako ambaye ana uwezo akusaidie. Serikali ijaribu sana, ifanye juhudi kubwa zaidi ya kuona ya kwamba mamaski zimewekwa kwa wingi na zimewekwa mahali ambayo wananchi wanaweza kuzipata. Ili saa ile wanatembea, anaenda, anashika, anachukua, anajifunga, alafu anaenda. Yaani wamefanya katika nchi zingine, kule Hispania, kule Italia, Uingereza na kila mahali. Kwa hivyo hata hapa kwetu tujaribu ili tupunguze uambukizaji ya hii viini vya coronavirus.
Niseme ni asante sana kwa kuweza kutenga muda wako na kukubali kuzungumza na Wakenya. Kwa hili tunasadiki, na pia vile vile asante sana kwa yale ambayo unafanya pia vile vile kusaidia wale ambao hawajiwezi.
Asante. Mimi kumaliza, ningependa kutoa shukrani sana kwa Wakenya wetu ambaye mpaka wakati huu wameonyesha ubingwa na vilevile wameonyesha ujasiri wao kupigana na hii virusi. Najua wakati tulipoanza kulikuwa na changamoto na wengine walikuwa hawaelewi hatari ya hii ugonjwa, na vilevile polisi, askari wakatumia nguvu zaidi wakati huu kupiga wananchi wengine, wengine wameumia na kadhalika. Ningependa sana kuhimiza wale vikosi zetu za polisi ambao wanahusika na mambo ya usalama wawe na utu wakati ambao wanashirikiana na wananchi, wafundishe wananchi, lakini wasipige wananchi. Na wananchi vile vile ningependa kuwahimiza wawe wangwana, manake saa ingine watu wetu wengine wanakuwa wanatumia nguvu zaidi, wanatumia mabavu kulingana na wenzao, na inabidi polisi izingie na vile vile itumie nguvu kuwatenga. Lakini nasema kwamba polisi kazi yao ni kulinda wananchi, wananchi kazi yao ni kutii sheria. Ikiwa kama umeona mwingine anakiuka sheria, piga ripoti pale ambayo inatakikana upige ripoti. Kwa hivyo mimi nasema tena, nikimaliza, salamu tena mingi sana za Pasaka kwa Wakristo wote kila mahali wako, na wasimame kama Wakenya. Mimi nina hakika Mungu ako na sisi, hakika Kenya itashinda huu ugonjwa wa coronavirus, tutafaulu kwa misho. Asanteni sana.